Ni kwamba shauri hili linaendeshwa, shauri iliyoko mbele yako Mheshimiwa, linaendeshwa na kurushwa moja kwa moja dunia nzima. Kwa maana tayari tukiyasoma kwa njia hii ya kurusha moja kwa moja itakuwa tumekinzana na maamuzi ya Mahakama Kuu ya kwamba tusipublish nyaraka au ushahidi mwingine wowote ambao unapelekea utambuzi wa shahidi huyu, wa mashahidi wale ambao ni raia. Kwa hiyo Mheshimiwa, ombi letu sisi pamoja na nia njema ya mahakama ya kuonyesha moja kwa moja mwenendo wa shauri hili, tunaiomba mahakama yako tukufu i-comply na iweze kufuata maagizo au maelekezo yaliyotolewa kwenye ruling hii na Mahakama Kuu kwa kuzuia publication ya ushahidi wa namna hii. Na tunasema haya, ukisoma statements za mashahidi, hata kama hutomtaja jina, ule ushahidi unaweza ukapelekea utambuzi wake. Kwa hiyo tunaiomba mahakama yako kama itaridhia na kwa kufuata haya yaliyoelekezwa na Mahakama Kuu, basi tukisoma komito tumsomee mshtakiwa, yes, in open court, yes, lakini isitangazwe moja kwa moja kutokana na maamuzi ya Mahakama Kuu. Na Mheshimiwa, kifungu cha 263 kifungu kidogo cha pili kinaeleza kwamba tutasoma taarifa na maelezo ya mashahidi na nyaraka ambazo zina ushahidi kwa mshtakiwa.
Kifungu cha ngapi?
263, revised edition ya 2023 Mheshimiwa. 263 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai sura ya 20
260
na tatu. 263 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai sura ya 20 ya mwaka 2023, marejeo ya mwaka 2023. Mheshimiwa, haya kifungu hiki na imekitaja kwamba kinaelekeza tumsomee au mahakama isababishe kusomewa maelezo ya mashahidi, nyaraka ambazo zina substance ya ushahidi ambao mkurugenzi wa mashtaka anategemea kuwatumia kama ushahidi kwa mshtakiwa, and sio kwa mtu mwingine other from mshtakiwa. Kwa hiyo najenga misingi hiyo ili tuweze kuendana sasa na maamuzi ya Mahakama Kuu, Mheshimiwa, kuepuka publication, kuitangaza moja kwa moja ni kufanya publication. Tuko hayo ya Mheshimiwa na kifungu cha 192 cha hiyo hiyo sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai. Mwenendo wa mashauri ya jinai sura ya 20 2023 inazungumzia trial na inquiry kufanyika open court, lakini kifungu hiki pia cha sheria hii kinasema vile ambavyo mahakama itaona au kuwe na maelekezo mengineyo. Nimekileta hiki kwa maana ya kusema kwamba mtu anaweza akaiambia mahakama yako kwamba Kufanya live publication, kufanya live streaming kuna tanua upana wa open court, lakini kifungu hichi kinasema open court itaendana na vile jaji au magistrate anaweza ku accommodate hiyo audience. Mheshimiwa, umeweza ku accommodate hao waliopo, lakini publication tayari maamuzi ya Mahakama Kuu yanaona haita serve purpose ya kumlinda shahidi ambao ni raia.